Kuja hapa kutuleta rambirambi zangu kwa sababu ya kuachwa na mama. Mwaka uliopita nilikuwa na msiba kama huu, nikaachwa na dadangu, na huyu Felix alikuja kunishikilia, na ndio nikasema na mimi lazima nikuje nimshikilie, kwa sababu kwangu urafiki ni kitu ya maana, na kusimama na marafiki wakati wako na majonzi, wakati wako na furaha, hiyo ni jambo la maana sana kwangu. Kwa hivyo Mheshimiwa Felix na familia yenu, naombee Mungu apee nguvu, Mungu awafariji, na msisahau sisi zote hii ndio safari tutapitia. Hata wewe Felix na wote wadosi watapitia hii safari, lakini mtatangulia, mimi nikuje mwisho ndio niongee kwa mazishi yenu. Lakini safari ni hii, hakuna wengine, yote ndio sisi tutapitia. Mama ni vile tikiti yake ameilipa mapema. Na msisahau sisi dunia ni zizi la ng'ombe, na mwenye hii zizi ni Mwenyezi Mungu, na huwezi kumuuliza mwenye zizi kwa nini amechinja ng'ombe ya kiume akaacha ya kike, amechinja dama. Hii zote ni zizi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumruhusu afanye vile anataka. Sitaki kuongea sana, lakini nataka kuongea tu mambo matatu. Kwanza, tumeongea sana maneno ya afya, maneno ya SHA, maneno ya Taifa Care. Na huu mpango kuna watu wanaongea mambo mingi, na mmeniona nimerukaruka hapa na pale na pale, na kuna message moja tu napatia wananchi. Nataka kuambia nyinyi hapa Uasin Gishu, hakuna siku utaenda kwa hospitali upate serikali imepiga laini ya kuona daktari. Serikali haigojeki, wewe ndio unagojeka. Ile siku utaenda kwa hospitali ukute serikali iko hapo imepiga laini, useme sitaki hiyo mpango ni ya serikali. Mtu kupinga mambo ambayo inasaidia wewe kwa afya yake ni kama wewe kukunywa sumu ati utarajie Moses Kuria atakufa na ile sumu umekunywa. Mimi siwezi kukufa kwa ile sumu umekunywa, na wewe ndio umekunywa sumu. Na vile PS wetu Joel amesema, watu wengine wanapiga makelele, lakini kura ya imani ya hii mambo ya Taifa Care imefanywa na wananchi. Kaunti ya Kirinyaga iko number 1. Sababu hao ni watu wamepima wakaona hapa kuna maneno mazuri. Kaunti ya Nyeri iko namba 2. Kaunti ya Embu iko namba 3. Kwa sababu chema cha jiuza na kibaya tajisogeza. Sasa wewe koti moja, tafadhali. Tafadhali wewe koti moja. Na niko na mbinu ambayo nitakwambia ambayo tunatumia hapo kwingine. Ya muhimu ni ya kwamba nyinyi wazazi, naona wengi wenu mmejiandikisha na hii maneno, lakini ile kidogo mmebaki ni watoto wenu. Pale kwa NHIF kulikuwa na dependents, wale watoto wenu. Wakati mlivuka, wewe ukavuka, unaacha watoto kule. Mwingine hata kuna mtu mzee amevuka, ameingia kwa SHA, ameacha bibi kule. Kwani hii SHA ilileta talaka? Ilikuja kutenganisha familia. Tafadhali wazee wa mama, mjiandikishe, sio tu nyinyi peke yenu, bali pia watoto wenu waingie hapo. Na unajua hii Januari inakuja saa peke yenu, bali pia watoto wenu waingie hapo. Na unajua hii Januari inakuja saa hii Disemba, hao watoto ni wako. Lakini Januari hao watoto si wako tena. Watoto ni wa mwalimu. Huko kwa shule wanaweza kugojekea huko. Sasa ndio utajua maana ya kuwa na hii bima. Sababu tukiungana tuandikishe dependents. Na mimi koti moja nitakuunga mkono tufanye kazi na CHPs. Unasikia CHP? Kuna CHPs wako hapa? Simameni CHPs, hii ndio jeshi yetu. Hawa tukuje tuwatume kazi boma kwa boma. Vile tumefanya huko Embu, vile tunafanya huko Mombasa, hawa wataingia boma kwa boma kusajili. Wale wengine wasajiliwe kwa hospitali, wengine wasajiliwe kwa mashule, na wengine CHPs wetu.
Tuwatume boma kwa boma. Ikifika mwezi wa 6, ningelitaka hii maneno ya SHA ikuwe ni historia, kila mtu ameingia hapo. Na kuna watu wengine wanatuletea kasheshe ati NHIF ilikuwa afadhali. Jameni, sijui hata hiyo NHIF ilikuwa na saifu namna gani. Wizi, wizi mtupu. Wengine walikuwa naiba pesa. Mtu anasema ametibua ugonjwa, kumbe hakuna ugonjwa kama hiyo. Wengine wanaiba dawa. Wengine wanaiba wakati. Mtu ameandikwa hospitali ya serikali kama hii MTRH, anafanya saa moja, saa ingine ako katika private. Sasa hiyo yote tumewakamatia chini. Hii SHA imewakamatia chini. So ukisikia makelele usishindwe ni nini. Ni wezi wote ambao walikuwa pale NHIF wameshikwa na wanaeleza habari mbaya, maneno mbaya. Kwa hivyo tushirikiane wote. Na mimi nasijua hata sio tu mambo ya binadamu. Tukimaliza afya ya binadamu, hata afya ya mifugo tuangalie. Mimi wakati nilikuwa waziri ya biashara, nikazunguka dunia mzima, nikafungua masoko. Masoko huko Europa, masoko huko Arabuni. Na hao ndio watu wametuambia kwamba lazima tufanye chanjo ya mifugo ndio hizo soko tuweze kufunguliwa. Kwa hiyo mimi kama mtu ambaye tulianza hiyo kazi, nasikia vibaya watu wakianza kuenea uvumi ati hii vaccine, oh, imetoka kwa Bill Gates. Kuna idara yetu pale inaitwa KEVAVAPI na ambayo ndio imetengeneza hii chanjo. Tunapaswa kuwa tunafurahia hii chanjo. Kuna mtu alisema, jameni, kimalizia. Kuna mtu alisema, we Mungu unisaidie kupambana na marafiki zangu, maadui zangu hao naweza kuwashughulikia. Nasema hii Kenya hii tuko na maadui wengi. Kwanza watu ambao hawapendi Kenya. Mtu ambaye unaona tu mtu anaomba nchi yake ianguke. Sasa hata kama unataka kuwa rais kesho, unataka kuwa rais ya nchi gani kama unaombea hiyo nchi ianguke? Na watu wa makanisa tuombe sana, kwa sababu vile rais alisema kuna pepo iko hapa. Mimi sisemi wewe upende rais, hakuna shida. Hata wale watu wamepinga afya na wakwambia wanapinga rais na maneno ya afya, nimewaambia hata kusema Ruto must go unahitaji afya. Si kwanza uingie SHA utibiwe ndio uweze kusema Ruto must go, kwa sababu hata hiyo inahitaji nguvu. Sasa kama uingii hiyo ukufe, utasemea Ruto must go wapi? Eh? Kwanza unaingia SHA unatibiwa, ndio unapata nguvu ya kusema Ruto must go. Watu ambao mtu anaombea nchi yake mbaya. Sasa sijui tutafanyaje. Mimi sisi wachungaji sisi tunaachia hiyo kazi. Mjiite mkutano, mjiulize ni nini. Na pia sisi wanasiasa sio watu wazuri sana. So tukisema maneno hata nyinyi msikuje kurudia vile tu sisi tumesema. Pengine sisi tuko na sababu zingine zetu. Maneno ingine hapa mtu asifanye kwa sababu ya rais. Chukia rais hakuna shida, lakini ujiulize kesho kama utakuwa rais wa nchi utaanza wapi? Kama hakuna afya utaanza wapi? Kama hatuna masoko ya kuuza huko nje utauza wapi? Lakini hao wote, me I don't see a problem. Those ones we can handle. Hii mwaka tunaanza ya 25 na 26 ni saa ya kazi na ni saa ya kufunga masikio. Hawa wanijalishi. Hata zamani hapo miezi 3 hivi tulianza mwezi wa 10, miezi 2 peke yake ndio tumefanya hii SHA. Makelele makelele, lakini saa hii wananchi wanaenda wakifungua macho, wanaendelea kujionea, wanaendelea kutumia akili yao. Wakati mtu anaenda kwa hospitali na anatibiwa bila kulipwa. Sasa hapo ndio mwananchi ameanza kuona faida yake. Wale ambao mimi siwezi jua tutafanya nini. Maadui tutafanya kazi, watanyamazishwa na kazi. Shida ni marafiki. Na marafiki ni sisi ambao tumepewa kazi na rais, ambao tumetunukiwa na nafasi ya kipekee ya kutumikia Wakenya. Jameni, mimi naamini ya kwamba mimi napaswa kufanya kazi zaidi ya mkubwa wangu ambao ni rais. Sasa hii unakuta rais anafanya kazi kutuliko zote. Sisi ndio tunaangusha rais. Na mimi nataka kuambia kiongozi wa utumishi wa umma ukuwa hapa, mtu yeyote ambaye amepewa jukumu na rais Miguu tutatoa kwa gunia. Watu waache kuzembea kazi. Unakuta mtu rais ndio anafanya kazi kuliko. Kama ni mambo ya kuongea.